Tunajua changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ni janga sio la Tanzania tu na wala sio la Afrika tu, bali ni la dunia nzima. Na kama ni janga la dunia nzima, linahitaji nguvu ya pamoja na linahitaji kuongea lugha moja ili tuweze kukabiliana na changamoto zinazoikabili nchi yetu, lakini zinazoikabili dunia nzima kwa ujumla. Kwa sababu tatizo la mazingira kwa siku za usoni limekuwa ni kubwa kuliko tulikotoka. Na hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayofanyika siku hadi siku. Lakini linakuwa na athari nyingi katika eneo la uchumi, eneo la usalama wa chakula, eneo la kilimo, eneo la utalii na katika maeneo mbalimbali tunaona dhahiri namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanaleta athari kwa nchi yetu na katika maisha yetu ya kila siku. Sasa ili kukabiliana na tatizo hili tunahitaji nguvu ya pamoja na tunahitaji kuongea lugha moja. Inakadiriwa kuwa 70% ya majanga yanayotokana na uasilia yanatokana na mabadiliko, yanasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa bila kuchukua hatua za dhahiri hatuwezi kuvuka. Ni lazima tuchukue hatua za dhahiri, na hizo hatua zinawategemea sana nyinyi wataalamu. Serikali na sehemu yake ya kufanya, bunge na sehemu yake ya kufanya, lakini wataalamu mnategemewa sana, kwa sababu hata kunapofanyika matengenezo ya sera, matengenezo ya sheria, wanategemewa sana wataalamu kushauri nini kifanyike ili kiweze kuwa katika kuiweka nchi katika mahali pazuri. Lakini tunahitaji kwamba kubadilika kwa sheria. Sheria yetu ya mazingira ni sheria nzuri sana ukilinganisha na sheria za nchi zingine. Sasa hivi Afrika wanataka kutengeneza kila nchi, kuna mpango wa kila nchi kuwa na sheria ya mabadiliko ya tabia nchi kama hivi. Lakini sisi kwa Tanzania sheria yetu ya mazingira imeweka kipengele hicho kinafanyika vizuri. Isipokuwa ile sheria ni ya muda mrefu, kuna vitu vingi vinaachwa nyuma. Lakini tunaishukuru serikali kwamba hiyo sheria sasa imeletwa. Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira umeletwa rasmi bungeni. Kwa hiyo ni wasihi wataalamu wetu kushiriki kutoa ushauri na maoni yenu. Mwezi Januari kutakuwa na kutoa maoni ya namna ya kuboresha ule mswada ili hatimaye wabunge waweze kutunga sheria nzuri. Uwepo wenu utakuwa ni wa muhimu sana ili kupata input zinazoweza kufanya ile sheria iwe nzuri. Na ina vitu vingi sana vizuri ambavyo kama vitapita kama vilivyo na kwa kupata ushauri wa nyinyi wataalamu, inaweza tukawa na sheria bora sana ya mazingira katika nchi yetu. Inaenda kuimarisha hata kitengo cha NEMC kuweza kuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi ni wasihi na niwalike Januari tarehe 15 tutakuwa na kupokea maoni ya wadau kupitia hiyo sheria ili muweze kuwashauri waheshimiwa wabunge waweze kutunga sheria nzuri na bora. Lakini nyinyi kama washauri elekezi, nyinyi kama wataalamu, mna jukumu la kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, hasa wa ngazi za chini. Tunapozungumza swala la mazingira, wakati mwingine sio kwamba watu hawataki kulifanya, ni kwa sababu hawaelewi nini wafanye. Lakini wataalamu mnapopeleka elimu hiyo, Mnapopeleka uelewa huo kwa wananchi, wananchi wanakuwa katika nafasi nzuri ya kushiriki, kwa sababu tumesema swala hili ni mtambuka. Kila mmoja anatakiwa shiriki ili tuweze kufika mahali tunapotaka kufika. Sasa nyinyi wataalamu, kama mtaweza kuwa na nafasi ya kupeleka elimu kwa wananchi, kwa wadau mbalimbali, watakuwa na nafasi nzuri ya kushiriki katika uhifadhi na usimamizi wa mazingira yetu. Na tunajua mazingira ndio kila kitu, lakini wakati mwingine tunashindwa kwa sababu hatuelewi. Lakini nyinyi wataalamu mkisaidia serikali, inaweza wananchi wakafanya vizuri zaidi. Hata tunapohamasisha upandaji wa miti, wakati mwingine unapanda mti, kumbe ule mti ndio unaenda kula kuharibu tena mazingira zaidi. Lakini wataalamu mkishauri kwamba ni mti gani ambao ni rafiki wa mazingira mahali fulani husika, basi wananchi watakuwa na nafasi nzuri ya kupanda mti ambao ni rafiki kwa mazingira na utakuwa na manufaa kwa mazingira yetu. Lakini pia nyinyi kama wataalamu mnapaswa kuendelea kushauri. Tunajua asilimia kubwa ya bajeti ya masuala ya mazingira inatoka nje. Ni kweli wao ndo sababu kubwa ya uharibifu wa mazingira yetu, na ni kweli kwamba wanawajibika kufanya hivyo, lakini sisi kama nchi tunatakiwa na sisi tuwe na kitu. Sasa kitafanyika kwa namna gani kinawategemea nyinyi wataalamu kushauri, tunapataje hizo pesa, tunawezaje kufanya ili bajeti ya mazingira iweze kuongezeka. Kama tutafanya hivyo na tutashikamana kwa pamoja, tutaweza kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi na hatimaye kuwa na mazingira rafiki kwa kila mmoja wetu.